Katika kodi kuna kodi na VAT. Mnafahamu hicho kitu? Kwamba hii ni VAT.
Value added tax.
Sorry?
VAT, value added tax.
Yes. Ile value adding tax unajua inaenda wapi?
Mimi sinakata kwa serikali au?
Inaenda wapi?
Unajua inaenda kwa serikali.
Inaenda Rome. Kodi ndio inabaki kwenye nchi. Nchi zote duniani. Sasa nataka niwaambie inaenda kwa sababu gani? Nishawapa habari za Kemet ambayo ni Misri ya leo. Nikawaambia wakati dunia ikitawaliwa na Kemet, Mwafrika akiwa katika ukuu wake, serikali ilikuwa mikononi mwa watu weusi, blacks. Baada ya kufanya namna walivyofanya, serikali ikatoka kwa mweusi Kemet ambao ni Afrika, ambapo walikuwa na elimu za ajabu mpaka mtu unasoma miaka 40 huko shuleni unajifunza. Ikatoka hapo wakafanya vita na watu gani hawa? Wagiriki. Na Wagiriki ili kufanya vita na kuweza kuchukua ile ngome walituma wapelelezi. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kashangaa watu wanakuja kutikisa kiberiti kama waliokuja amani, upendo na miujiza, mnashangaa wamekuja mwanangu mabango kama yote, alafu wamepotea ghafla. Ule unaitwa upelelezi. Dini imefika upande gani? Ni hela ile, ni fandi ile. Ile ni fandi, kuna watu wamelipa, hakuna mwenye hasara. Kwa sababu fedha wanazo. Hata VAT mnayotoa hapa inaenda kwao. VAT mnayotoa inaenda kwao. Sasa katika hali ilivyo, wakatuma wapelelezi akina Aristotle na akina Pythagoras. Si kama mnawafahamu. Hao ni wataalamu wa mahesabu kutoka Ugiriki. Walipofika Kemet ambao ni Misri ya leo, wakaanza kuangalia zile piramidi. Wanaona piramidi zile ziko pembe tatu. Alafu wakipiga hesabu, wakiuliza wenyeji, jiwe dogo lililotumika kujenga piramidi lina tani 2. Jiwe dogo lililojenga piramidi lina tani ngapi? Ambayo ni sana kilo 2000. Na ile piramidi imepanda hewani na ina maajabu. Hizo piramidi zina maajabu. Mfuniko uliofunika wa jiwe uliofunika zile piramidi kule juu, ule mfuniko una tani 50,000 ambayo ni takriban kilo 500, kilo 5,000, something like that. Not 5,000, kilo 50,000 hizo hizo. Ambapo wakakaa wakakalculate zile hesabu zao, akina Aristotle, akina Pythagoras, ambao hawa ndio tumewasoma kwenye madarasa. Nawaambia kila siku jamani, tunajifunza uongo. Yaani tunafundishwa tu vitu ili mradi tupate riziki. Ila si kwamba ni vitu vipo. Huyo Pythagoras alikuwa amepewa sifa ya mtu pekee ambaye ana utaalamu wa mahesabu duniani, akiongozwa na mfalme wa Ugiriki, ambayo mfalme wa Ugiriki wakamtaarifu akasema, ise, tumefika Afrika, tumejionea kwa macho yetu, tumezikuta piramidi zilizojengwa kwa hali ya ajabu, lakini tulichokigundua Afrika kuna nguvu, na si tu kwamba kuna nguvu, hawa wa Afrika wana Mungu, na si pekee tu wana Mungu, wana mahusiano ya karibu na watu walioacha mwili. Mfalme akauliza, mnamaanisha nini? Wakasema, mimi si ndio mtaalamu wa hesabu duniani? Mfalme akasema ndiyo. Katika hizi piramidi tulizoziona mfalme, tumekuta piramidi jiwe dogo lililojenga lina tani 2 ambayo ni sana 2000, na piramidi zimepanda hewani. Na kwa jinsi ya karne tulizouliza zilizojengwa hizo piramidi, kulikuwa hakuja kuwepo greda, hakuja kuwepo magari, hakuja kuwepo sijui nini. Walitumia nini kupandisha haya mambo? Walitumia nguvu za asili. Ndio maana nikaeleza katika ile video kwamba Kenya kuna mlima umebainika, wenyewe umekaa vice versa, yani umekaa hivi. Kama unashuka inabidi tumie nguvu kama ya mtu anayepanda. Kama unapanda inatumika nguvu kidogo kama mtu anayeshuka. Nadhani video imesambaa, mmeiona. Kama wenzetu pale wamesema ameishuhudia. Ukimwaga maji si inabidi ashuke chini. Kwenye huo mlima ukimwaga maji anapanda juu. Kitu cha ajabu. Na wanasema inapopanda juu wanaona kama inavutwa na mvuto fulani hivi wa sumaku. Ndio maana nikamwambia kuna sehemu zina nguvu. Kama hujaelewa kwamba Afrika kuna mahali pana nguvu, kuanzia leo jua kwamba zipo sehemu zina nguvu. Na hiyo nguvu inabidi wewe ui access ili uweze kuishi na uishi vizuri. Acheni hizi taarifa za kuambiwa kemea roho za mababu, kemea roho za mizimu, puuza ndoto kabisa. Achaneni na hizo habari. Hizo habari ni vita hii. Wazee wetu wana nguvu, kama nilivyowatolea mifano ya Mbeya. Mbeya nguzo zimekuja zikakata, zikakatiza, zikapisha sehemu ya nguvu, kwa sababu wakipitisha umeme hapa juu unakataa kuwaka, lakini walipo divert ukazunguka kile kieneo kidogo cha takriban kama mita kadhaa, umeme ukawaka, na mpaka leo nguzo ziko hivyo. Ni sehemu ya kihistoria, watu inabidi waijue, wakafuatilia kuna nguvu ya aina gani, lakini watu hawako tayari. Watu wanajua tu mwana wa Adamu atakuja kutuchukua. Wanajua mwana wa Adamu atakuja kutuchukua, Yesu Kristo. Ukiwauliza huyu Yesu mnafahamu historia yake? Wanasema ndio, tunamfahamu vizuri, ni mwana wa Adamu ambaye ameandikwa kwenye maandiko matakatifu, ambaye ni mwana wa Mungu mpendwa. Hayo maandiko yaliandikwa na nani? Haya maandiko yaliandikwa na manabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manabii akina nani? Akina Musa, akina Isaya, akina Mathayo. Unafahamu wanapoishi? Hao ndugu hawakuwahi kuishi. Hicho kitabu kiliandikwa na Mfalme James, mfalme wa Uingereza. Ndio maana kinaitwa King James Version. Japo ya Biblia tunayotumia ni Biblia kama ya tano hivi. Zipo zingine zimepita pita hapa katikati kama hiyo Biblia ya Gutenberg Bible, kuna hizo Geneva Bible ambayo ndio hiyo pia King James Version ambayo ni toleo la kwanza ambayo ilikuwa na vitabu vingapi hivyo. Kuna hiyo Biblia ambayo imekuja na vitabu 80 mpaka hii ambayo sasa inaenda kutumika yenye Agano la Kale na Agano Jipya ambayo ilicombine vitabu 80, halafu baadhi ya vitabu wakavitoa kama vitabu vya kina Enoko, vitabu vya kina Sira wakavitoa. Sasa swali, hayo maandiko ya Biblia yalipoandikwa, huyo Roho Mtakatifu aliingiza vitabu vya kina Sira, vitabu vya kina Enoko, ni shetani au ni nani? Maana meza Biblia andikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia nikawakumbusha, shetani hayupo. Hakuna kiumbe kinachoitwa shetani. Hakuna kiumbe kinachoitwa Yesu, wala havikuwahi kuishi. Tunatambua uwepo wa malaika, tunatambua uwepo wa majini kwa sababu ni viumbe vya sayari zingine, sio viumbe vya hapa kwetu. Isipokuwa ni viumbe vyenye uelewa na vyenye uwenyeji mkubwa sana hapa duniani. Ndio maana vyenyewe tayari vimekwisha kututembelea. Kama na sisi tunapofanya utafiti tukaitembelee wapi? Sayari ya Mars. Kule Mars kuna viumbe wapo na wameshabainika. Kwa hiyo tukifika tukawadanganya sisi tumetumwa na Mungu tuje kuwatawala, vinaweza vikasujudu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.